Bwana, timu ya Azam FC leo itakuwa mwenyeji katika mchezo utakaopigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, huku wakihitaji kulipa kisasi cha kupoteza mchezo wa mzunguko wa kwanza kwa kufungwa mabao 3-2 na Dar es Salaam Young Africans. Kabla ya mchezo huo, tayari viongozi wa Azam FC wamekutana na kuzungumza na wachezaji wao ili kuongeza chachu ya mapambano dhidi ya mabingwa watetezi hao wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya Azam FC, viongozi wa klabu hiyo wamefanya mazungumzo hayo na wachezaji katika viwanja vya Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Azam ipo nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na alama 44 ikitanguliwa na Dar es Salaam Young Africans yenye alama 52, huku Simba Sports Club ikiwa nafasi ya tatu kwa umiliki wa alama 42.